Ni vipenzi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala al-yahudu wan-nasara nahnu abna'ullah wa ahibba'uhu. Mafahamu na ilitumika katika Injili zetu kama hizi abna'ullahi. Mafahamu maana ana dhahibun ila rabbi, ana dhahibun ila abi. Mafahamu wala sasa, lakini hii si ibnu hakiki, hii ni ibnu arruhi wa kiroho. Nahnu ka abna'illah, sisi ni kama watoto wa Mungu, kwa sababu namna atupendao Mwenyezi Mungu, mafahamu namna atuheshimu, namna atuvutao, namna ametufanya kama vijana zake mwenye atfi wa uruwi, mafahamu mwenye sikitiko, mwenye mapenzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi ka abna ila, daraja yetu ni ka abna ila, ni kama vijana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamana. Wa ahibauhu, na ni vipenzi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Habibullah alladhi yu'amilu mu'amalata al-abi, Mwenyezi Mungu atuamili sisi muamala kama baba, anatuweka sisi kama baba yetu kwa ile wa hakika. Yeye si baba yetu wa hakika, yeye baba yetu wa majazi, lakini kama ametuweka yeye sisi alyahudu wa nasara, mapenzi yatunayo kwetu sisi ni kama watoto yake, anatuamini tena, atuamini rahma wal ihsan, kwa rehma na wema, kwa takrim na kututukuza sisi. Mafahamu. Kwa hivyo huwezi kukutisha yeye Muhammad. Mafahamu sisi tumepewa daraja kubwa. Mafahamu Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mungu atuambia inni faddaltukum ala alalamin. Mayahudi Bani Israila saliwaambia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anni faddaltukum ala alalamin, mimi nimewatukuza nimewafadhilisha kuliko watu wote wakati wa zama zao. Sasa lakini wao wameitukia mpaka leo inaendelea. Katika Qur'ani imezungumza ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, mafahamu, wa anni faddaltukum ala alalamin. Ilikuja aya hiyo kwamba mimi nimetukuza nyinyi kwa kushinda watu wote, mafahamu. Tena nikawapa dini ambapo mambo sikuwapa mengine, kama nisema katika aya nyingine, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alalamin. Mungu akawapa ni mambo ambapo kama hakupewa mtu mwingine wakati huo, lakini sio wakati huo, zama hizi za zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumefahamana vizuri. Sasa kama nyinyi kweli ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kul, waambie, falima yu'adhibukum bidhunubikum, kwa nini basi uadhibisheni na nyinyi vipenzi vyake? Kipenzi humadhibisha mpenzi wake, subhana. Hata baba mchukulia mtoto wake mkamsamehe mambo, kambeba beba, hasa baba anapenda mwanawe na nyinyi mnapenda sana na Mwenyezi Mungu, basi kwa nini sasa akaja akawadhibishe nyinyi? Mfano, falama yu'adhibukum bidhunubikum, kwa nini akawadhibishe nyinyi? Hapa na tafsiri mbili. Falima yu'adhibukum, kwa nini Mwenyezi Mungu atawadhibisha siku ya Kiyama? Sababu hii ni fi'il mudhari. Fi'il mudhari yafasirika fasiri tatu. Fi'il mudhari yafasirika fi harfu tafsiri tatu. Kuna tafsiru hal, grama hizo kidogo tunaingia kwenye grama. Mafahamu, yu'adhibukum fi mudhari ya hal mustakbal istimrar. Mafahamu wazi, yu'adhibukum, mafahamu ni kwenye itakuwa sasa hivi, yu'adhibukum fi mustakbal. Sasa hapa falima yu'adhibukum, kwa nini atawaadhibisheni siku ya Kiyama? Kwa ushahidi wewe mwenyewe ulisema lan tamassana naru illa ayyama ma'duda, alisema mafahamu, lan tamassana nara, lan tamassana naru illa ayyama ma'duda. Kwa ushahidi wewe umesema kwamba nini sisi ni ahibau na abnau, lakini tumeshaendelea tutaingia motoni, lakini ni ayyama ma'duda, siku maalum.
Na siku ile 40 waliwaabudu wale kuabudu kigombe. Mfano pale wakati Nabii Allah Musa alipokwenda miqati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku 40 takriban, sio huku kumekaliwa Musa hayuko, Nabii Allah Musa hayuko, mafahamu ndio mtume wakati huo mkubwa, Haruni mfuasi wake alikuwa maana akiitwa Musa Samiriyu. Musa Samiriyu, huyu Musa Samiriyu alikuwa ni katika kipote cha Nabii Allah Musa kufuata, na asili yake huyu Musa Samiriyu alilelewa na Jibrili. Allahu Akbar, alilelewa na Jibrili. Musa huyu Imrana alilelewa na kafiri Firaun. Musa huyu mtume Nabii Allah Musa alilelewa na Firaun pale alipokuwa Nabii Allah kwa Firauni, alipoota ile ndoto imeingia moto katika majumba yote, wakama kawaita wachawi. Walipokuja wachawi wale wakamtabiri kwamba utazaliwa mtoto atakuja kuondosha ufalme wako. Wafahamu? Akakalia hofu, akawa kila lazima watu waje majumbani waangalie nani aliozaa, akizaa auawe. Lakini kwa wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akazaa. Mfano, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wal 'ali min al-hutumi. Hakuna kitu kama hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mungu akitaka kukupa hifadhi anakupa, hata kukawa vipi. Mfano, hifadhi ya Mwenyezi Mungu itakulinda tu. Wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin min ad-duru'i wal 'ali min al-hutumi. Ule bwana ikawa sasa siku ya kuzaa wamezaliwa, watu wameanza kuja sasa. Afanye nini mama? Lazima tujue kidogo kisa ile. Afanye nini na mlango unagongwa? Afanye nini mama sasa? Hana cha kufanya. Kwa bahati kwa kuna tanuri pale tena inawaka moto tanuri. Hakuelewa yule mama. Alimchukua mtoto wake akamtia kwenye tanuri, kafunika tanuri. Allahu Akbar. Wale wakaingia, wakaingia wakatafuta huku na huku vibaya huko, wafahamu hakumwona mtoto, wakatoka. Walipotoka wafahamu mama ndio anazungukana sasa. Ai, mtoto wangu alhamdulillah, nimemkimbiza huku nimekwenda kumtia mimi motoni mwenyewe. Akifungua tanuri hakuna moto, umebarika, mtoto anacheza. Wiqayatullahi aghnat an Allahu akbar. Mfano himaya ya Mwenyezi Mungu, kinga ya Mwenyezi Mungu, wiqayatullah, kinga ya Mwenyezi Mungu inatosheleza hata majabali, hata madirii na mangapi. Ukipata inayatullah, basi Mwenyezi Mungu akikufadhi. Mtoto anacheza, moto umezimika, mfano mtoto anaingia maguu na acheza pale pale. Yule bwana akasema, sasa haya ya kumfanya nini? Akamwita Sanara na najari wale, mfano najari wenyewe, mfano Seremala, mfano atengeneze sanduku zuri ambapo kama hataweza kuingia maji, mfano wahyu ilhami. Kuna shekhe, kuna wahyu hakiki na wahyu ilhami, sio mfahamiane vizuri. Kuna ule wahyu wa Mungu kwa mtume, ule ni wahyu hakiki, wahyu wa Mungu na mtume. Mfahamu kuteremsha Jibril akaja kwa mtume akamwambia, mfahamu. Lakini kuna wahyu ilhami katika Qur'an imesema hivi, mfahamu, wa idh auhayna ila nahli, mfahamu, tukawapelekea wahyi nani? Nahli nani? Nyuki. Nyuki pekee wahyi, mfahamu, nahli wa auhayna ila nahli, ipo Qur'an, tukawapelekea wahyi nani? Nyuki. Hii ni wahyu ilhami, inaitwa wahyu ilhami, ni wahyu wa kupewa ilhamu na Mungu. Ilhamu ikakuingia ndani ya moyo wako, Mungu akakupa ilhamu ile. Sasa ule pale pale Mwenyezi Mungu akampa ilhamu mamake, katengeneza lile, akaenda na huko kamtupa katika ule nahar Nil, kumwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu atamrejeshea. Mafahamu, kenda bahari kenda ya magharibi, na nyumba ya Firauni iko karibu ya Nahar Nil, na huyu Firauni ni kama hivi mswali mtu Kifupi tu, mrefu zake ni mrefu mpaka huko. Mafahamu kullu kasir kasir, swali kullu kasir basir. Waarabu kwambia ni Waarabu sasa, kullu kasir basir, Waarabu ni maneno yao. Kullu kasir, yule mtu mfupi fupi na maoni hodari, hodari na maoni sana. Kullu kasir basir. Basi Firauni amekaa pale kwenye nyumba lake kwa moto, mara upepo, mara alione sanduku linakuja, limekuja mpaka pale karibu pale. Hapo jamani, hebu katuma wale watu wale kule walichukua ile sanduku, wakaja wakachukua ile sanduku, wakati mtoto Firauni kashtuka. Sio akasema ni je, yule yule alipewa nini? Tabiri katika ndoto ile, mafahamu kwamba mke wake uko pale, sivyo mfahamu huyu atoka huko pale hata huko huko, mfahamu. Wajua wanawake shehe anakubabaisha mwanamke mpaka mbele, dume huna lolote mbele ya mwanamke uswali. Mafahamu wewe mwanamume ukiangushe tu, mafahamu wewe mume ukiangusha ati shekhe mno ustadh mno na vilemba mno, subhanallah, ungia nyumbani shekhe, Allahu akbar, mafahamu mwenye nyumba mtawali, mafahamu sote hapa kumi na mafahamu wazi. Hewa Allah anasemaje? Akasema samaki wamekuja, unanyenyekea swali mafahamu na uko nyumbani pale mpeleke. Tumefahamiana basi. Hapo akatulia yule Firauni, akawa naye nani? Nabii Allah Musa analelewa na Firauni kafiri. Siku umekaa Firauni, Musa akachiliwa pia kamkutania karibu kuangusha. Nakwambia huyu adui huyu. Huyu unakwambia mimi ni adui, mbona sasa nifanye hivi? Huyu kijana, ngoja nikuoneshe. Akachukua tende na mkaa wa moto, tende na mkaa, akaweka tende huku, akaweka na mkaa kwenye kichwa. Sasa yasemekana yule Nabii Allah Musa mfalme akashika ile mkaa, sasa kawacha, umeona? Mafahamu, umeona? Nakwambia ndio akawa yeye ulimi wake kidogo, nakwambia farsilu maani Haruna innahu afsahu minni lisana, innahu afsahu minni lisana, kwa sababu yeye kidogo alionja ule mkaa kwa kutupa, akamwona hakujua tende wala mkaa. Mafahamu, huyu bado ni kijana. Hii ni kisa kwa ufupi cha Nabii Allah Musa, Nabii Allah ndio Musa kwa Firauni. Turudi kwa Musa Samiri sasa. Musa Samiri naye ndivyo hivyo, wakati huo wa Firauni mamake naye akamzaa. Wakati huo sasa alipoona yale mambo, alikwenda akamtupa huko porini, kamtupa porini, alikwenda akamtupa porini. Musa Samiri kamtupa porini hasa, mafahamu, akamwacha hapo kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akawa anakuja Jibrili akimlea, akisuguna, akifanya mambo haya, akimpa chakula, kumlea mpaka akakuwa. Nani? Jibrili. Alimlea nani? Musa Samiri. Tumefahamiana vizuri. Kamlea Musa Samiri. Huyu kalewa na mtu mwema, huyu kalewa na mtu mbaya, kafiri. Mafahamu? Lakini huyu aliolewa na mtu mbaya akawa ndio mwongozi mkubwa, fahamu tena mtumi. Huyu aliongozwa na aliolelewa na Jibrili, mtu mwema mkubwa sana, akawa ni kafiri. Sasa kisa chake hiki, falima yu'adhibukum bidhunubikum, tukirudi tukasema kwamba falima yu'adhibukum, Samiri yuko katika kikundi cha Musa, Nabii Allah Musa alayhi salatu. Sasa alipokwenda miqati Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalamu kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku 40. Tumeelewa vizuri kwa siku 40. Huku watu wanataka kufanya Haruni yule mpole habibi, sababu kuna watu wengine wakali tabia zao ni tabia za watu. Mwenyezi Mungu hakuumba tabia sawa sawa sote, mafahamu. Haruni alikuwa mtu mtaratibu, mpole mpole. Musa alikuwa Nabii Allah Musa alikuwa mtu mkali, mafahamu, alikuwa mkali kabisa, piga na mshiko kumsimama hapa Nabii Allah mkali, anakubali lolote, kama na Sayyidina Umar bin Khattab na Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Umar bin Khattab alikuwa mkali kabisa, watu wakimwogopa, umefahamu wale hata walikimwogopa Sayyidina Umar, wako kumwogopa Mtume Muhammad. Watu wakikaa na Mtume akicheka, lakini Sayyidina Umar yuko tayari ushachoka. Watu wanazungumza na Mtume Muhammad vizuri, na Mtume kachekesha na kacheka wao, lakini akiingia Sayyidina Umar yule mmoja usahau hivi katika hivi. Ile ni haya yake kwa Mwenyezi Mungu na ule karibu wa Sayyidina Umar bin Khattab. Sasa somo sasa mbele akaambia Nabii Musa amekwenda miqati fanasia ashasahau, mafahamu. Kwa nini tusitengeze Mungu tukamwabudu? Mafahamu vipi haya? Pale inaambia hivi Haruna akamwambia usifanye hivyo, kama si uzuri hivi, tungoje mpaka aje. Anazungumza nao taratibu, mafahamu. Ule kawatia tia, wakawa basi leteni nyinyi vyombo za dhahabu, mfahamu.